Please mnisaidie. Niko Oman. Natesekea Oman, please naomba mnisaidie. Mnisaidie nirudi nyumbani please, naomba. Hello guys, mimi naitwa Rhoda, natoka Kitale, Kajibora, place kunaitwa Kiptende. So like nilikuja Oman, nimefanya kazi for 6 months, nilikuwa nafanya kwa nyumba iko na watu wengi kidogo like, alafu kulikuwa ni vijana peke yake. Alafu mmoja alikuwa ameoa, alafu kulikuwa na msichana ameolewa. So msichana alikuwa analetanga nguo zake like ya bwana yake mtoto, ndio alikuwa na mtoto, so analeta huku. So mi nafanya hao wengine wote, nashughulika kila kitu. Huyu analeta boma yake, analeta, mimi nashughulika. So mi nikajikaza tu like sikuwa na nini, like sikuwa na option. Nikasema acha nijikaze alafu nimalize, maybe nikimaliza 6 months. Juu mtu anakaanga huku hivi akimaliza 6 months ana shida, anaweza jilipia tiketi aende. Alafu nikajikaza tu, kamaliza 6 months last month. Alafu hapo tu katikati kuna kijana alikuwa ananisumbuanga, kijana wa boma, like anataka tulale naye. So mimi nikakuwa nakataa, tukakuwa tunabishana tu, nikamwambia Mungu anisaidie tu isilete shida, cause tulikuwa tunasumbuana hivi na hivi, namkataza namkataza, kakuwa like anakuwa mazoea, like anakuja mimi namkataza. Na sasa sikuwahi ambia mama yake, cause nikiambia mama yake, mama yake anaweza nigeuzia. So nikasema acha tu ning'ang'ane, like nikuwe tu mkali mkali, kimaliza 6 months nifanye nini, nijitokee. So like last month nachanganyikiwa. Last Monday nikawambia nimepata shida nyumbani, nafanya nini, nafaa niende. Nikawambia mnisaidie tu niende, alafu nafanya nini, ndaenda alafu nirudi. So wakaniambia hawana pesa, nikawambia ndaongea na ofisi wafanye nini, wanilipie ticket. Wakaniambia ni sawa. So mi nikaongea na ofisi, nikatumana pesa, wakanikatia ticket from huko hivyo, nikafanya nini, nikakuja, wakanikatia ticket, wakamaliza kila kitu, wakakata ticket, ikakuwa iko deliver. So nafaa ni travel leo saa 4. So jana usiku ikakuwa wamekata, wakanileta kwa ofisi, wakakatalia passport yangu, wakaniambia siendi tena, na nilikuwa washaniambia kila kitu ni sawa. Wakaniambia mpaka kesho asubuhi ile kunatoka 5 unaenda Muscat, nini flight yako ni ya saa 4. Kidogo kidogo wakanigeuka, wakanileta kwa ofisi, wameniacha kwa ofisi, wamesema nilipe pesa yao. So like mimi naomba tu mnisaidie, like mkiniambia ni Kemboi haiwezi nisaidia, nimeteseka by the way, naomba tu mnisaidie venye mlisaidia bibi akarudi, pia mimi mnisaidie. Guys, ndio mimi tena, kuna mtu amkuja kanikon, amkuja inbox yangu kaniambia, hello Rhoda, mimi ni VOO TV na nimeona share yako na nimeona watu wengi wamenishare, so like ndo tukushughulikie ku renew passport yako na kukatia ticket kila kitu, by kesho utakuwa na travel, tutumanishie 20K tukutumie, tukushughulikie ile kila kitu, by jioni passport yako itakuwa ready, kesho ticket hivyo hivyo. Kaniambia nimeongea na watu wangu wa TikTok, watakusaidia, watakuchangishia hata pesa zingine ukifika nyumbani. Nikamwambia sawa. Sahi by sahi ameshani block, patikani. So naomba mnisaidie please, nisaidie. Ndio hii namba vitu zake naeka hapo hivi juu na message za M-Pesa. Please nisaidie.